Na rafiki yangu anaitwa Sharifa ambaye anafanya kazi hapa. Huyu dada ananipiganiaga siku zote katika gofu yangu. Naweza kusema bila Sharifa hiki kitu kisingetokea. Nisingekutana kaka Eric wala nisingekutana na nyinyi hapa. Kwa hiyo nakushukuru sana Sharifa kwa moyo wako. Lakini kiujumla nawashukuru sana Global kwa hiki kitu ambacho mmenifanyia. Sio kitu kidogo kwangu mimi, ni kitu kikubwa sana. Natamani baba yangu na mamangu angekuwepo waweze kukiona hiki kitu, lakini ni mapenzi tu ya Mwenyezi Mungu. Sina zaidi ya kuwashukuru na wakabidhisha katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Basi.
MTanzania ambaye ni nyota wa mchezo wa gofu Afrika Mashariki, Angel Eaton, amejikuta akimwaga machozi baada ya kukabidhiwa tuzo ya heshima kutoka kampuni ya Global Group kupitia gazeti namba 1 la michezo Champion kwa kutambua juhudi ambazo zinafanywa na nyota huyo. Angel amekabidhiwa tuzo hiyo na meneja mkuu wa Global Abdalla Mrisho wakati wa hafla fupi aliyoandaliwa na kampuni hiyo iliyopo Sinza Mori jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kutambua mchango wake kwa taifa katika tasnia ya mchezo wa gofu nchini. Akiwa ofisini hapo, nyota huyo ambaye ameshinda makombe 34 ya mchezo huo katika nchi mbalimbali za Afrika alitembelea vitengo mbalimbali vikiwemo studio za Global TV, Plus 255 Global Radio pamoja na ofisi za magazeti za Champion na magazeti pendwa. Jina la Angel Eaton sio geni masikioni mwa wadau wa michezo ndani na nje ya Afrika Mashariki na Kati, na umaarufu wake umetokana na kazi nzuri anazofanya uwanjani katika safari ya kuiwakilisha vyema klabu yake ya Lugalo na Tanzania. Mwanadada huyo alizaliwa mwaka 1990 katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam. Kwa sasa ni mama wa mtoto mmoja wa kike anayefahamika kwa jina la Delight. Angel anamiliki makombe mengi aliyotwaa kupitia mchezo huo, yakiwemo ubingwa wa 2006 baada ya kutwaa Tanzania Ladies Open mwaka 2007, overall winner CDF Cup, Uganda Ladies Open na Dar es Salaam Gymkhana. Mwaka 2008 alishinda mataji ya Lady Cameron, Uganda Ladies Open, Tanzania Ladies Open, Reja Ladies Open na Toyota Golf Cup. Pia makombe mengine aliyoshiriki ni Zambia Ladies Open, Uganda Ladies Open aliyoshinda mwaka 2010. Mataji mengine ni Mombasa Ladies Open, Morogoro Ladies Open, Tanzania Ladies Open aliyoshinda mwaka 2011, na mwaka huu ameibuka tena kidedea kupitia mashindano yaliyomalizika Machi 14 nchini Malawi. Mimi ni Grace Kuni, Global TV.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.